E-Newz.
Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley.
Star muziki Joh Makini akiwa na mzigo mpya wa video ya ngoma inayojulikana kwa jina la Nusu Nusu aliyoifanya nchini Afrika Kusini na kutumia mfumo tofauti wa kuizindua, ameongea na E-Newz kuhusiana na mapokezi ya kazi hiyo. Katika mahojiano tuliyofanya na Joe leo, ikiwa ni siku ya tatu toka kuachia kwa kazi hiyo, rapa huyu mwenye uwezo mkubwa wa kubadilika katika flows ameeleza utofauti wa mapokezi ya kazi hiyo na vile vile mashavu ambayo yamefunguka kutoka kazi hiyo.
Imekuwa tofauti kusema kweli, mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Nashukuru sana mafansi wa Joh Makini. Impact imekuwa kubwa pengine hata kuliko matarajio yangu yalivyokuwa kwa video ya Nusu Nusu. Na ukichukulia kwanza, hii ni video yangu ya kwanza ambayo nimeanza kuirelease kuanzia nje ya nchi, na naweza kusema labda hii ni video ya kwanza ya muziki wa hip hop Tanzania kupata exclusive kwenye Spanky New premiere kwenye television kubwa. Tumepata exposure, unajua. Kwa hiyo connection, exposure, tuko kwenye mipango ya kufanya collab na watu wengine wa nje sasa hivi, singependa kuwataja until tutakapokuwa tumekamilisha hizo shughuli. Kwa hiyo it's a blessing kusema kweli, nashukuru Mwenyezi Mungu, milango imeanza kufunguka. We take this game to the next level yo. Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley. Niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Olele, olele, nusu saa ya mshale, olele, nusu Bob Marley. Olele, niruhusu nisimame.
Unanipenda na unapenda pesa zangu, lakini kwanza tuongee.
Kichupa ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki cha wasanii wakali wa miondoko ya Bongo Flava mwanadada Saraha na Makamua kimeachiwa leo rasmi kupitia EATV. Video wimbo huo mpya uliobatizwa jina la Tuongee ni wimbo ambao Makamua aliamua kumpa shavu diva huyo kwa jinsi alivyo mahiri katika kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiswedish na kuleta ladha tofauti katika muziki. Pata kichupa hicho kipya Tuongee kutoka kwao Makamua featuring Saraha.
Hapana mpenzi, nimekupenda wewe, sio pesa. Nina akili kwako boy, nime fall in love. Niamini, mimi si wa vigodoro, sina michipuko kwako, nimetulia.
Sina tatizo, oh, kuwa nawe muda wote.
I get to go back to doing what I love to do more than anything. So I feel blessed.
Baada ya kipindi kirefu cha sintofahamu kwa mashabiki juu ya hisia za wanandoa waliotengana kwa sasa Mariah Carey na Nick Cannon, Mariah ameanika kile kinachoaminika kuwa ndio hisia zake halisi kwa sasa juu ya Nick kupitia rekodi yake mpya inayokwenda kwa jina la Infinity. Rekodi hiyo inabeba mistari inaonekana kumlenga moja kwa moja Cannon, Mariah akitaka baba watoto wake huyo kugundua kuwa amefunga milango ya mahusiano na urafiki wao, akimtaka kujua kuwa mchango mkubwa wa mafanikio alionayo umetokana na mchango wake. Kwa mujibu wa taarifa, kwa sasa Nick anaishi na mwanamke anayejulikana kwa jina la Jessica White ambaye mahusiano yao yamekuwa ni ya siri kubwa, wakati Mariah akidaiwa kutoka na Brett Ratner. Mapenzi ni sumu.
Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley. Niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Joh Makini hapa. Endelea kutazama E-Newz ya EATV kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. It's going down. I sit in a house, baby. We out.
Ya burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Katika Alpha vyetu kuna brother hapa amesema hala 5 kwa jina anaitwa Yohana Michael Mpela, nikiwa pande za Moshi, nataka hala 5 washikaji zangu akiwa pande za Mwanza Kisesa. Thank you bro. Brother mwingine anasema hala 5 Dominic na wapenzi wa ATV, mimi Sef kutoka pande za Zenji na Patano, marafiki na ndugu wa pande za Benja High School. Okay, it's me Dominic Nyalifa. Kumbukeni email yetu ni enews@eatv.tv. Weka ishara ya vidole vitano.
Unaangalia E-Newz na Dominic Kinyarifa na wanajeshi kutoka kambi ya Musoma. Usibonyezee, tutakupoteza. Iga E-Newz tukukaange. Hara baby.
Jipange na wasurutumbi kutoka Musoma.
Hara.
Utakaangwa bro.
Tunang'ata E-Newz, Dominic Kinyarifa waue, sielewi. Hala, si ni wakali.
E-Newz.